Kuna kata ambayo Mama Samia ameipendelea kuliko kata zote nchi hii zaidi ya 4,000, basi ni kata ya Ngwala, kwa sababu ndiyo kata pekee imepata mradi wa barabara kwa kiwango cha changarawe zaidi ya shilingi bilioni 5 hizo nilizosema. Ni mwaka huu huu tumepata kituo cha afya cha milioni 500, jipigeni makofi. Lakini kata hii hii ndio inaletewa umeme, manguzo mmeona tunapishana nayo yanamwagwa, si ndio? Lakini ndio kata hii hii inajengwa sekondari pale, si ndio? Na nimetoa maelekezo na mkurugenzi, narudia hapa mbele ya wananchi. Wananchi kwanza tunawashukuru kwa nguvu zenu, mmetoa matofali, si ndio? Mmetoa uwanja, si ndio? Tunawashukuru sana. Na Mheshimiwa Rais naye ameelekeza, ameguswa na matatizo ya watoto wenu kutoka hapa kutembea kilomita 48 mpaka Kapalala. Mama kasema, Mheshimiwa Rais kasema, Mgumba maliza hilo tatizo, nataka wanafunzi wa Ngwala wasome Ngwala mwaka huu. Kwa hiyo cha kwanza, nondo zote zilizobaki tunazileta hapa ili kumalizia yale madarasa mawili. Lakini la pili, zile milioni 26 zilizobaki, 26, 27, 27 zilizobaki kwenye madarasa ya Uviko, ambazo zile hela mama alizotuletea kumaliza madarasa ule kwenye mkopo wa trilioni 1.3 tumebakiza kwa ajili ya uadilifu wa mkurugenzi wa Ngwala, mwenyekiti wa halmashauri ya Songwe, mkurugenzi wa Songwe na timu yake, wamebakiza chenji milioni 26 zimebaki. Hongereni sana mkurugenzi na mwenyekiti, timu yake. Ni uadilifu mkubwa kwa sababu ilikuwa haijawahi kutokea kabla ya Mama Samia kuwa madarakani. Zilikuwa hela zikileta hazitoshi, kweli sio kweli? Na darasa halishi. Lakini madarasa yote yamekwisha na hela milioni 26, 27 zimebaki. Zote hizo milioni 27 zinakuja pale, zije hapo. Na mbunge amesemaje? Ameongeza milioni 5. Natoa maelekezo mengine. Rasi, mwambie mkurugenzi wa Songwe aongeze milioni 8 ziwe 40, ajenge madarasa mapya pale. Ajenge madarasa mapya mawili, halafu wadau
Tuna imani na Mgumba. Tuna imani na Mgumba. Mgumba oye! Safi, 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 safi sana. Nakushukuru sana baba. Nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Mulugo oye! Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, tunamaliza tatizo lako la elimu. Kwa hiyo ndio maana nimesema Mama Samia amewapendelea sana, mpigieni makofi. Kwa hiyo nyinyi ndani ya mwaka mmoja mtakuwa na shule ya sekondari, ndani ya mwaka mmoja mna kituo cha afya, ndani ya mwaka mmoja mna umeme, ndani ya mwaka mmoja mna barabara inapitika mwaka mzima. Miaka 60 mlikuwa mpiti hivyo. Kweli sio kweli? Nani kama Mama Samia?
Cha kwanza ni kushukuru. Nikushukuru sana mkuu wa mkoa kwa ujio wako. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, leo na mimi na furaha kubwa sana. Nimekuja mmenitoa mzigo mkubwa. Toka nimeanza kuongoza jimbo hili, kata ambayo ilikuwa inanisumbua na nyie mlikuwa mnaona bungeni wapi? Ni nini jamani? Ngwala. Leo Ngwala ina maji. Leo Ngwala ina mtandao hata kama ni TTCL. Leo Ngwala inataka kupata barabara, ni kama imeshapata. Leo Ngwala ina kituo cha afya. Leo Ngwala kama ulivyosema umeiangalia sekondari. Na tumekupeleka pale kwa makusudi mazima tu. Yaani lazima niseme ukweli. Wala haikuwa kwenye ratiba. Hata mkuu wa wilaya alikuwa hajui kama mimi nitakufikisha pale. Mimi nimekuiba pale nikasema twende ukaniangalizie na sekondari. Umefika pale baba. Na zile hela zote za Uviko ambazo zimebaki umeniambia utanipa milioni 27. Mwende mbele makofi mwe.